Ni jioni ya kipekee sana ambao umetupa fursa kusikia kutoka kwako. Kuna wengi ambao wametamani kuwa leo. Kuna wengi wamekuwa wakitamani hata kusikia kutoka kwako leo, lakini kwa sababu ya namna ambao haingeweza kuepukika hawapo. Lakini Bwana, nakushukuru kwa ajili ya kumpa mtu huyu anayenisikiza jioni hii fursa kukusikia wewe. Naomba jioni hii ukanene na maisha yetu. Nena na maisha yetu leo Bwana. Nafungua masikio ya anayenisikiza jioni hii. Nafungua masikio yake ya rohoni leo. Akusikie wewe. Akuelewe wewe. Wewe uliyemuumba na ukamweka kwenye dunia wakati na siku na masaa kama haya. Akusikie wewe. Akuelewe wewe. Katika jina la Yesu. Maana umesema kwenye neno lako ya kwamba kondoo zako wanasikia sauti yako na wanaijua. Naomba jioni hii tuisikie sauti yako na kukuelewa na kutembea kama unavyotaka tutembee kwa utukufu wa jina lako. Nafunika ibada ya leo kwa damu ya Yesu. Nafunga nguvu za giza. Nafunga nguvu za uchawi na uganga na ushirikina. Nafunga mapepo wote wachafu na wasambaratisha kwa damu ya mwana kondoo. Na jioni hii ninaomba Mungu Roho Mtakatifu utamalaki tena, na sifa na utukufu na heshima zimrudie Baba wetu wa mbinguni. Katika jina la Yesu tumeomba. Kila mtu sema amen. Sema amen. Nisalimie aliye karibu na wewe, mwambie karibu sana kwenye ibada ya leo. Geukia mwingine mwambie welcome to today's service in Jesus name. Kisha tafuta mahali pazuri sasa ukae ili tusonge pamoja kusikia neno la Mungu katika jina la Yesu. Kabla sijahubiri, kwanza nitoe tangazo moja kuhusu mchungaji Esther Mwangangi na Daniel, wale walikuwa wawe na harusi yao Jumapili ijao, imehairishwa kwa sababu ya mambo ambayo hayangeweza kuepukika. Kwa hivyo harusi yao haipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Jumapili usije ukiwa unajiandaa na zawadi ukiwaza harusi ipo, harusi haipo. Amen. Kwa hivyo wale ambao hawakuweza kuja na unakaa karibu na wao, hakikisha umewafahamisha ujumbe huo ili na wao wawe na mwangaza siku ya Jumapili wakija wasiwe na matarajio ya aina fulani ya kiharusi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, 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 majeshi yako wapi? Majeshi ni majeshi ya nani? Yakoje majeshi? Yakoje majeshi? Yakipiga majeshi. Na leo wamepigwa, wamepigwa. Wachawi wamepigwa, wamepigwa. Hawapo, hawapo. Wamekwisha, wamekwisha. Amen. Nataka niongee muda mfupi sana leo kuhusu kutembea katika majira. Kutembea katika majira. Kama vile unavyojua, majira yapo. Lakini Mungu ni Mungu wa majira na ana majira yake ya kutenda mambo. Mungu ni Mungu wa majira na ana majira yake ya kutenda mambo kwenye maisha ya watu. Nikwambia wewe unayenisikiza ya kwamba ukifanikiwa kuyatambua majira na kufanya ipasayo kuyafanya wakati mwafaka, utafanikiwa. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo 8 na mstari wa 22. The book of Genesis chapter 8 and verse 22. Maandiko inasema, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Kwa sababu ya wale ambao wamesoma Kiingereza kidogo, na waza ni vyema niisome na Kiingereza. While the earth remained, seed time and harvest, and cold and heat, and summer and winter, and day and night shall not cease. Ukiangalia maandiko haya inaeleza tu kuhusu majira, ya kwamba muda nchi idumupo, so long as the earth is there, majira ya kupanda ipo na majira ya mavuno ipo, wakati wa hari upo na wakati wa baridi upo, wakati wa kaskazi upo na wakati wa kusi upo, mchana upo, usiku upo, havitakoma. Ukiangalia pia kwenye kitabu cha Mhubiri 3, Mhubiri 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. The book of Ecclesiastes chapter 3. Ecclesiastes, Mhubiri, wale ambao wanajua Kiswahili, Mhubiri 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8, tunajua inaelezea kuhusu majira. Leo naongea kuhusu kutembea katika majira. Kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. To everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuwa na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kubomoa na wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe. Kwa hivyo ukiona watu wanakusanya mawe, wanakusanya ili wakati unaofaa wayatupe mawe. Ndio unaona wakati tunapiga majeshi, huwa kuna wakati tunasema sasa anzeni kukusanya mawe ili tuweze kuyapiga, kuyatupa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Kwa hivyo wakati wa kupenda upo na wakati wa kuchukia pia upo, wakati wa vita na wakati wa amani. Ukiangalia hii andiko zote utapata yanaongea kuhusu time and season, that there is time for everything on the earth. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kukusanya. Sijui wewe ukiona mtu wakati wa kukusanya, wakati watu wanavuna, unapata mwingine baada ya kuvuna anapanda, utawaza nini? Lakini ukiangalia mtu wa aina hiyo utajua kuna matatizo ya akili. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wakati watu wanaomboleza, mwingine anacheka, watu wanaomboleza, kuna mtu ameondoka, ameaga, lakini naye ako pale anacheza, anacheka, utawazaje wewe? Robin, utawazaje? Utawaza amechanganyikiwa, utawaza yuko na tatizo la kiakili. Manake kuna time ya kufanya kila jambo Hapa duniani. Hata hivyo, kuna watu wakati mwingine huwa wanafanya opposite. Unatakiwa kuwa unafanya jambo fulani lakini hulifanyi. Ndio unaona kuna watu walichelewa, walikuwa watoto, walikuwa wanatakiwa kuwa wanacheza wakiwa watoto, lakini kwa sababu wakati ule uliwapita, ni mtu mzima ana umri wake, unapata ndiye anataka acheze kama watoto. Ukimpata mtu kama huyo, utajua kuna something wrong, kuna stage fulani ambayo aliikosa, ndio anajaribu kuifuatilia. Na vile vile Mungu ametupa wakati na majira ya kuitenda jambo, wakati mwafaka na wakati unaofaa, ili tuweze kufanikiwa maishani. Ukiangalia pia kwenye kitabu cha Kutoka, leo nina maandiko kweli. Kitabu cha Kutoka 2, the book of Exodus chapter 2, Kutoka 2 na mstari wa 14. Angalia hiyo Kutoka 2 na mstari wa 14. Ukiangalia hapa utapata tunaongea kuhusu Musa kwenye hiki kitabu cha Kutoka 2 mstari wa 14. Alipoua Misri akajipata kwenye shida na mgogoro, sababu aliua wakati usiofaa. Tumeona kuna wakati wa kuua na wakati wa kuhuisha. Manake there is time to kill and time to give life. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Musa, ukiangalia kwenye kitabu hiki cha Kutoka 2 mstari wa 14, maandiko inasema, yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Hasa sio kwa sababu Musa alitenda jambo baya. Kwa sababu Musa amekuja, ametoka kule kwa mfalme aliyokuwa anakaa. Akaja sasa akapata ndugu zake wanapigana na Wamisri. Akapata Myahudi mwenzake anapigana na Misri. Akaangalia akaona hakuna, siwezi nikakubali ndugu yangu auawe na Misri. Tayari nataka ujue kwamba Wamisri wakati huo walikuwa tayari wanawatesa wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wamekaa utumwani zaidi ya miaka 400. Walikuwa wamekaa kule wanangojea majira na wakati unaofaa ili waweze kutoka utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipokuja akapata wanapigana, akaona hakuna, siwezi nikaruhusu ndugu yangu auawe bure. Kama tu vile na wewe unaweza ukatoka ukaenda ukapata mtu ambao ni mtu wa dunia, ambao ni mlevi, ambao ni mtu hajaokoka, anajaribu kuleta vita na mtu ambao ni ndugu katika Bwana. Akaingilia, baadaye akasema haifai, akamuua yule Misri, baadaye akachimba chini akamzika. Tunapata ya kwamba baadaye akajua amejulikana, na hili swali likaulizwa. Akaulizwa, siku nyingine akakuja, hakujua kama amejulikana, alienda zake. Baadaye akarudi akaja tena. Alipokuja mara nyingine akapata sasa Wayahudi wawili wanapigana, ndugu zake sasa anapigana. Alipokuja akawauliza, jamani, kwa nini mnapigana na nyinyi ni ndugu? Kisoma hapo mbele utaona hiyo hadithi. Kwa nini mnapigana na nyinyi ni ndugu? Mmoja ndiye alimuuliza, yule mmoja akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Manake akajua kwamba mambo aliyoyatenda yamejulikana. Sio kwa sababu haikuwa inafaa, lakini Musa aliposikia yale maneno akaogopa sana na akasema kumbe jambo lile limejulikana. Baadaye ndio unafuata ukapata akatoroka akaenda jangwani kule aliyopata yule mtu ambao alimuweka muda mrefu, yule kuhani wa Midiani. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi. Lakini ukifuatilia utapata baadaye Musa Amekaa Midiani muda mrefu. Baada ya miaka 40 akatumwa sasa akiwa na miaka 80. Amekuja kufanya nini? Amepewa kazi na Mungu ya kuja kuwatoa wana wa Israeli utumwani. Manake ni wakati na majira sasa ya kutenda kile Mungu alikuwa amemwambia. Baadaye tunaona akajaribu kumwendea Farao, akamwambia waache watu wangu waende wakamtumikie Bwana. Mfalme Farao akawa hataki, akamwendea mara ya pili, akamwendea tena na tena. Mambo mengi yakatendwa pale, wakatengeneza vyura, wakatengeneza chawa, wakatengeneza nyoka, na hiyo mambo yote yakatengenezwa. Lakini Farao akawa bado ni mgumu wa kuachilia wana wa Israeli waende wakamtumikie Mungu. Tunafuata ile hadithi tunapata kwenye kitabu cha Kutoka. Baadaye Mungu akasababisha Musa mwenyewe awaue wazaliwa wa kwanza. Jaribu kuimagine, try to imagine Musa caused all the firstborns of Egypt to be killed. Sio watu peke yake, lakini pia na wanyama ambao walikuwa wazaliwa wa kwanza. Lakini kwa kufanya lile hakuwa na hatia. Kwa nini hakuwa na hatia? Ni kuua tu kama kule aliua yule Misri, lakini aliua Misri yule wakati ambao haukuwa unafaa. Lakini wakati ambao unafaa, alipoua wazaliwa wa kwanza wa nchi yote ya Misri, Mungu akamhesabia haki. Najaribu kukwambia nini? Ya kwamba kuna mambo ambao usipoyatenda wakati na majira yanayofaa yatakuwa dhambi. Ukitenda mambo fulani wakati ambao sio mwafaka, it's not the right time, it's not the time that God has ordained for you to do it, then you have sinned. Ndio unaona kuna wakati mwingine unaona vitu fulani pengine kama biashara. Unapata mtu ameamka tu asubuhi amesema naenda kufanya biashara. Kweli ndani yako kuna kitu kinakusukuma ama hakikusukumi. Pengine umeamka tu ukaona jirani yangu anauza mahindi na mimi niende nikauze mahindi. Sasa ukienda uegeze pesa zako kwenye ile biashara utapata hujafanikiwa. Sio kwa sababu wewe unafanya kitu kibaya, lakini kwa sababu sio wakati wake. It's not the right time to do that business. Wakati mwingine unataka kwenda kufanya jambo, pengine ni kwenda shule. Ulichelewa kusoma class 1, umefika umri wa miaka 20. Jaribu kuimagine when you are 20 years ndio unataka kwenda shule kusoma. Itakuwa kesi kama ya yule mzee ambao alikuwa, I think the only unique character we have in Kenya, alikuwa anaitwa Maruge, ambao alirudi shule when he was an old man of over 80 years. That's why he was a laughing stock to people. It's not that it was something very bad, no. Lakini in the real sense, ashachelewa. Sasa he's trying to catch up with the time, but time is not waiting for him. At the end of it, akasoma, nafikiri alipofika class 3 akafariki. Kwa nini? Ameshachelewa, anajaribu sasa kukimbia wakati wa mwisho. He never understood the time that he was supposed to go to school. Alichelewa. Na wakati mwingine tunakuwa victim of the same. Tunakuwa victim of the same circumstances. Ndio unaona watu wengi saa hizi ukiwaambia kujeni ibada wanalegea kabisa. Ukimwambia mtu jamani kuja kanisani, anaona ni mzigo kabisa. Ukimwambia jamani ibada hizi za katikati zinakufaa, anaona hapana, anakaa nyumbani. Anaweza kuwa pia ako kazini, lakini kwake kwenda kazi ni more important kuliko kwenda kwa nyumba ya Bwana. Baadaye sasa miaka inakuja inaenda, kwa sababu majira haimongojei, inaenda inasonga inasonga. Kile alikuwa anatakiwa kutekeleza, kile alikuwa anatakiwa kuwa amepata katika maisha yake ya wokovu, anafika miaka 60, anafika miaka 70, hajakipata, anaanza kusema Bwana, sasa naona nikae kwenye nyumba yangu yako, kama vile Daudi alisema, heri kukaa kwenye nyumba ya Bwana, heri kukaa kuwa mlinzi kwa nyumba ya Bwana kuliko kukaa kama bawabu kule nje ambao haiendi kabisa. Mimi katika kwenda kwangu chuo nilipoenda, kuna baba mmoja ambao nilipata ambaye alikuwa darasa moja mbele yangu. Sikuwa nimeingia klasi ya Bible school wakati huo. Lakini cha kushangaza ni kwamba wakati nilienda pale nikaa niko class ambayo ilikuwa inasomeshwa, nikakaribishwa pale na mchungaji Maxi. Nimekaa pale namwangalia, naangalia, ikafika siku ambayo alikuwa anatakiwa kutumwa. Yule baba mwenyewe alikuwa na umri wa miaka kama 78. Akainua mkono mbele ya Baba Askofu Gwajima akasema, baba, naomba hata mimi nitume. Amesoma kweli, lakini umri wake umekataa. Baba akamwangalia hivi akamwambia, rafiki yangu, naomba ukae pale. Mwishowe hata hakumaliza mwaka yule mzee. Alikufa kabla hata huo mwaka uishe. Tukasikia habari yake ya kwamba aligongwa na pikipiki akafa. Najaribu kukwambia nini? Wakati huu ndio wakati mwafaka wa kutenda mapenzi ya Mungu. Ndio wakati mwafaka wa kutembea katika majira ya Mungu. Sijui kama umeenda ukapata wazee, mtu amezeekea huko nje, amezeekea kazini, amezeekea kwenye kazi zake, amemaliza ritaya, amekula pesa zote, amezeeka, hana nguvu tena, alafu anakuja kanisani anaomba kuwa elder wa kanisa, mzee wa kanisa, mama mzee wa kanisa, baba mzee wa kanisa. Ukimwangalia unashindwa, huyu sasa hata nikimtuma mission hapa Kajiado akifika hawezi akahubiri. Kwa nini? Gari lenyewe limemtingiza, akifika kule mwili mzima unauma, anaomba aputulie angalau siku mbili ndio aweze kuwa na nguvu sasa za kuhubiri. Na mission yenyewe ni ya Saturday na Sunday. Atahubiri? Atahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Sasa nataka unielewe nacho kilenga leo, ya kwamba usipotembea katika majira ya Mungu utaishi kuregret maishani. Sio kwa sababu Mungu hakuwa na mpango mzuri juu ya maisha yako, ni kwa sababu hukutembea katika majira yake. Tunataka sasa tusonge mbele. Nataka ujue kwamba ni vyema kujua uko katika majira gani ili utekeleze mambo. Usipogundua majira ambayo tuko ndani yake, utaachwa nyuma. Sasa hivi sisi majeshi ya Bwana ama ufufuo na uzima tunasema hii ni saa ya ufufuo na uzima duniani. Manake nini? Siku za wanadini zimeshapita. Siku za wanasheria zishapita. Siku wanasheria wenyewe ambao ni akina Musa walikuwa na wakati wao. Majira yao ilikuwa. Majira yao ilikuwa. Wakati wa manabii pia akina Yeremia, akina Isaya yalikuwepo na wakatenda yale walifanya. Lakini tuko wakati ambao sasa ni wakati wa Mwana Kondoo kutenda kazi yake. Ndio unaona mambo ambayo yalitendeka wakati ule sasa hivi ni tofauti. Ukiangalia leo watu wanafufuka. Leo misukule inarudi. Mbeleni ilikuwa, lakini majira yale hayakuwa yamefika ya wakati wa watu kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Na shetani hutazama majira ili aweze kuyavamia. The devil is always on lookout to see whether you understand which season you are in so that he can cover you. Ili aweze kuyavamia. Anavamia nini? Anavamia ndio aweze kukuchengesha, ndio aweze kukuchelewesha usiingie kwenye hatima yako. Nataka ujue kwamba kuna siri kwenye majira. There is secret behind the season. Kuna siri kubwa kwenye majira.
Na majira ukiyatambua utatembelea kwenye mafanikio fulani. Ukiyajua sasa hivi ni saa gani, utajua ya kutenda. Usipojua usiku umekaribia, utaenda kufungulia kuku saa hii ndio ziende nje zikatafute chakula. Ukijua usiku umekaribia, utaenda ufunge geti. Lakini usipogundua ya kwamba usiku umekaribia, utatoka uende ufungue geti na ufungue milango uende ukakae sokoni. Kwa nini? Hujatambua ni majira gani? Na we have so many people ambao wanatembea staili hiyo. No wonder today in the churches hakuna watu. Ni kakundi dogo la watu, lakini sasa hivi ukienda vilabu vya pombe utapata wamejaa pale. Ukienda kwenye vilabu vya mpira kule sports places utapata wamejaa kule. Kwa nini? Hawajatambua majira. Wakiyatambua majira watatembea kwenye majira sahihi. Kuna siri ya mafanikio katika majira na pia kuna wavisiaji kwenye majira wa kuchelewesha. Ukiangalia kuna wavisiaji ambao walichelewesha watu mahali. Kwenye kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi 20 na mstari wa 29. The book of Judges chapter 20 and verse 29. Utapata basi Israeli akaweka watu wavizie kinyume cha Gibea kuzunguka pande zote. Ukifuatilia hapo mbele utapata ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wamekwea kwenda kupigana na Benyamini. Siku ya tatu wakajipanga ili kupigana na Gibea. Lakini waliwaza ya kwamba itakuwa kama nyakati zingine ambao walikuwa wanapigana na wanashinda vita. Hawakujua kwamba majira yamebadilika. Kwa hivyo wana wa Benyamini na wao wakatoka wakaenda kupigana na Waisraeli. Wakawafuta waende mbali na huo mji. Kisha wakaanza kupigana na kuwaua katika watu hao. Baadaye ukifuatilia utapata ya kwamba walipoenda kupigana na wao walishindwa mno, mpaka ikabidi waende waulize kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Walipoenda wakauliza kwa Bwana, wakapewa maagizo jinsi ya kupigana vita, na mwisho wao waliweza kuwashinda Benyamini kwa vita kuu, na wakaua watu wengi sana. Majeshi, majeshi. Kwa nini? Walijua kutembea katika wakati. Walijua ni wakati gani, wakati huu tumeshindwa, hatungojei tushindwe tena. Wacha tuende tumuulize Bwana sasa tufanye fanyeje ili tuwashinde wa Benyamini. Wakaenda wakauliza kwa Bwana na hakika wakapata ushindi walipotii katika ile maagizo waliopewa na Bwana. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo sasa, kitabu cha Mathayo 25, Matthew chapter 25, utapata hapa kuna kundi la wanawali. The book of Matthew chapter 25 from verse 1 to 12. Maandiko inasema ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao walikotoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. 5 of them were wise and 5 of them foolish. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Manake they took the lamps, lakini their lamps were empty. They did not have any oil. Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Hiyo ndio situation ambayo tuko nayo sasa hivi ya kanisa. Watu wameshaona ya kwamba bwana harusi amekawia sana. Kuna siku ambayo tulikuwa tunaambiwa Jesus is coming back very soon. Kila mahali ukienda watu walikuwa wanaambiwa Yesu anarudi haraka. Unaambiwa bwana harusi anarudi haraka kunyakua kanisa lake. Injili ikaenda hivyo, watu wakaona ni maneno matupu tu, Yesu harudi wepesi, wacha sasa tufanye mambo yetu ya dunia. Wameshalala sasa.
They are all asleep. Ndio unaona watu wanalewa, ndio unaona watu wanakuja ibadani wakiwa wamechelewa, ndio unaona ule moto walikuwa nao mbeleni haupo tena, ndio unaona kile kiu ya Mungu walikuwa nayo haipo tena, imeisha. Tumeshalala, tumeshalazwa. Adui shetani anajua amevamia majira yetu, amevamia majira ya kanisa, ndio sasa wakae kana kwamba hajui kuna jambo linaendelea. Maandiko inasema wakalala usingizi. Muulize aliye karibu na wewe, wewe umelala usingizi? Lakini usiku wa manane, mstari wa 6, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Aha, at midnight there was a cry made, behold the bridegroom cometh, go ye to meet him. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakamwambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Manake wale wapumbavu wameshalala, bwana harusi amefika. Sasa ndio wamegundua ya kwamba haya, taa zetu hazina mafuta na bwana harusi amefika, tunatakiwa kwenda kumlaki. Hali ya kanisa leo, kanisa limelala. Mimi na wewe tunahitaji kuamka, tujue Yesu anarudi wepesi, sio kwa sababu mambo yamekuwa mengi, ni kwa sababu majira yake yamewadia. Nataka uangalie mambo ambayo yanatendeka kila siku. Angalia mambo ambayo yanatendeka hata hapa Kenya. Angalia level ya siasa vile inalenga. Nataka uangalie vile mataifa yanajaribu kuungana pamoja, tuwe na COMESA region ambayo ina cover East and Central Africa ili tuwe na currency moja. Ujiulize wewe, tuko majira gani? Angalia vile wachawi sasa na mashetani na wakala wake wanatenda kazi kwa bidii ili kuhakikisha shetani amezonga watu wengi kwenye ufalme wake, ili uamke leo ujue tuko majira gani. Maandiko inasema wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Kuna watu wako hapa ambao tayari taa zao zimezimika. Kweli unakuja kanisani, lakini taa yako tayari imezimika. Maanake nini? Kweli unasema mimi nimeokoka, mimi ninampenda Yesu, lakini matendo yenyewe, yale mambo unatenda, vile unajikondeta kwenye nyumba ya Bwana, vile unaongea na watu wengine, tayari ni dalili ya kwamba taa yako haina mafuta, taa yako imezimika. Leo nataka nitoe warning kukwambia ya kwamba ni wakati wa kuamka kwenye usingizi na kuhakikisha ya kwamba taa yako imewekwa tayari, iko na mafuta tayari, kwa sababu Bwana harusi yuko karibu kunyakua kanisa lake katika jina la Yesu. Unajua wakati mwingine sisi wachungaji tukiongea inakuanga kama ni story tu. Inakuwa ni kama hadithi tu ya. Pastor ataongea atamaliza. Yaani tukiongea kweli inakuanga kama hadithi. Lakini nashangaa wakati nasoma Biblia inanishangaza. Maandiko inasema look at the signs, look at the times, look at what is happening. Read the times that we are in. Angalia, unapata baba analala na mtoto wake wa kuzaa. Jiulize, hii mambo kwa nini itendeke saa hii? Unapata mtu anaoa binti yake kabisa, inatendeka. Even if you don't believe it, it's happening. Read the times that we are in. Unaangalia unapata mjomba hajali kulala na msichana wake, hajali kukaa na kazini yake kama mtu na mke wake. Jiulize, these things used to happen before. Hazikuwa zinatendeka. Manake tunakaribia mwisho ambao unakuja haraka sana. Lakini sijajua Yesu kurudi kwake kutakupata ukiwa namna gani. I don't know whether you'll be ready or whether you'll not be ready. Sijui kama Yesu akija leo usiku Mafuta ama haitakuwa na mafuta. Maandiko inasema wale wapumbavu wakamwambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini ilikuwa very late. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi, manake ile tuko nayo hatuwezi tukagawa wakati huu, hatuwezi kwa sababu hatutoshi. Akasema sisi na nyinyi haitutoshi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Mstari wa 10. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Jiulize, kama wewe ulikuwa pale na mlango umefungwa ukiwa nje, ungefanya nini? Nataka jioni ya leo uangalie maisha yako, ujiulize, natembelea majira gani? Nataka uamke ujue tuko nyakati mbaya sana. We are in time that men no longer have love for God anymore. Tuko wakati ambao watu wanapembelezwa kumpenda Mungu, lakini mioyo yao, matendo yao, maisha yao inaonyesha hakuna upendo wa Mungu tena. Unapata tuko nyakati ambao jirani na jirani, wanafunzi na mwanafunzi mwenzake hawapendani tena, wanasengenyana wenyewe, wanapigana wao kwa wao. Maanake nini? Wamesahau tuko majira gani. Yesu akirudi sasa hivi, ujue hakuna mbinguni unaweza kwenda. Kwa nini? Hujagundua ya kwamba tuko majira gani? Hujagundua unatembelea majira yasiyofaa. Lakini jioni hii nataka ujue kwamba bado Mungu ametuachilia. Kuna neema fulani ambayo inatembea, wakati ambao unaweza ukaenda kwa mnunuzi ukanunua mafuta ili uongeze taa yako ndio uweze kuwa tayari kabla ya bwana harusi kurudi. Mafuta haya ni Roho Mtakatifu. Mafuta haya ni nguvu za Roho Mtakatifu. Usipokuwa na Roho Mtakatifu utachelewa tu. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, hata tukijaribu kukupembeleza kaa kanisani, hata tukikupembeleza kaa kumtumikia Mungu, bado utatoka, bado utaenda nje, kwa sababu taa yako haina mafuta. Jioni hii ni jioni ya kubadilisha majira yetu na kuanza kutembea katika majira ya Mungu. Majeshi, majeshi. Tunaona hao wanawali watano walikuwa na mafuta yao tayari. Ndio wanaitwa wanawali wenye busara, ndio wanawali wenye akili. Kuna wakati ambao kuna watu ambao hata ukijaribu kuambia kuwa na akili hazipo, akili zishavamiwa. Unawauliza, jamani, mbona hauji kanisani? Hajui. Mbona huji ibadani? Hajui. Mbona humtumikii Mungu? Hajui. Anasubiri mpaka muda umeenda, baadaye utamuona sasa anasema nataka kuja kutumikia Mungu. Unamuuliza, hukujua majira, hukujua wakati? Tuwe kama wanawali wenye busara ambao waliweka taa zao tayari. Jioni ya leo namuona Roho Mtakatifu yuko tayari kujaza taa yako tena, yuko tayari kukaa kwenye taa yako tena ambayo ni kwenye moyo wako, ili amulike maisha yako, ili akupe mwelekeo, ili akusaidie kutembea katika majira yanayofaa. Lakini itategemea na wewe mwenyewe kuwa na utayari wa kumtaka yeye akae ndani yako, akupe mwelekeo, akusaidie katika nyakati hizi ambao tunaziishi. Wasiokuwa na mafuta hawakuyatambua majira. Ilikuwa njia ya kuwachelewesha safarini. Kuna watu wengi ambao tayari shetani amewavamia, hawajajua ya kwamba tuko safarini. Wao washafika wakafikiria hapa duniani ndio tumefika. Wengine huwa wanagundua wakiona mtu amekufa, na anaanza kusema jamani, aya, kumbe tulikuwa safarini. Lakini mimi singeomba Ungojee mpaka jirani amekufa, ungojee mpaka uone mtu wa karibu nawe amekufa, ndio uanze kuamka kujua ni saa ngapi, ni majira gani. Ukitembea nje ya majira utadhoofika na hautafika. If you walk out of the season of God, you will weaken and you will not reach. Ukiwa mdogo mtumikie Mungu. Ukichelewa wewe ni wa old, uko 80 years, unataka kumtumikia Mungu, wakati huo utakuwa mchungaji wa mega church gani hiyo miaka hiyo? Ni kama mtu ambao hajaolewa, amefika miaka 78, amefika miaka 90, sasa ndiye anagundua, sasa nikaoe, sasa nikaolewe. Jiulize huyo mtoto utamlea siku gani? Jiulize huyo mtoto atasoma siku gani? Jiulize, hata nikiwa na nguvu za miaka 2, huyu mtoto nitamsomesha mpaka wapi ndio aweze kufika? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuamke, tujue tuko majira gani na tuyatende ipasayo kuyatenda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, unayatambua majira yako? Muulize wewe, majira haya unayatambua? Mwambie amka uanze kutembea katika majira ya Mungu. Wajua shetani alisababisha Yesu afe msalabani ili aweze kuchelewesha majira yake. Alijua huyu wacha afe ili nimcheleweshe. Usiku wa leo nataka ujue shetani ni mcheleweshaji. Anajua kule unakoelekea utatenda mambo makuu kwa sababu ya Bwana. Anajua kule unakoelekea utampiga, utamwangamiza, utafanya kazi ya Mungu na utafanikiwa. Anajua kule unakoelekea ukitembea katika majira ya Mungu, ukifanya biashara utafanikiwa. Anajua pale unapotembelea, ukiendelea kutembea katika majira ya Mungu, hakika utakuwa tajiri wa kesho, utakuwa mtu mkubwa wa kesho, utakuwa kiongozi wa kesho. Anajua ukitembelea katika majira ya Mungu na uielewe majira, usome na bidii, utie bidii, utaenda nje ya nchi, utafanikiwa, utafanikisha familia yako na utatumikia Mungu. Kwa hiyo kazi yake ni nini? Kazi yake ni kuhakikisha kwamba ufanikiwe, ni kuhakikisha kwamba akuchengeshe, akucheleweshe, ili mwishowe ufike ukiwa umechelewa. Ndio unaona alisababisha kifo cha Yesu akiwaza akifa sasa ndio nimemaliza. Hakujua ya kwamba Yesu Kristo majira yake ilikuwa katika kalenda ya Mungu. Badala ya kufa asaulike, alikufa. Baada ya akiwa amekufa hivyo, akaenda kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo, akamwambia lete funguo, lete funguo. Maandiko inasema akatoa uhai wake. Yesu hakufa, Yesu hakuuliwa na mtu. Maandiko inaelezea vizuri ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe aliutoa uhai wake ili aweze kupata tena. Bwana Yesu asifiwe. Pale msalabani alipoangikwa yuko pale, wale ambao ni walinzi walikuwa pale waliona amekata roho. Shetani huyu akiwa kuzimu akasema, nimemalizia huyu sasa, hata hubiri injili tena. Hakuna sasa, injili yake imekwisha, mambo yake imekwisha, historia yake imekwisha. Hakuwa anajua ya kwamba ni mwanzo wa wokovu wetu. Hakuwa anajua ya kwamba ni mwanzo wa Yesu Kristo kwenda kuzimu kuchukua funguo ili akukabidhi wewe na mimi ambao ni kanisa, ili chochote utakachokifunga hapa duniani kifungwe na mbinguni, chochote utakachokifungua hapa duniani kifunguliwe na mbinguni. Angejua hivyo angejaribu. Kuna watu wengi hapa wamepinjishwa na yeye. Kuna watu wengi hapa ambao wamecheleweshwa. Lakini nataka nikwambie kwamba jioni ya leo ni jioni ya kugeuka na kumwambia Bwana, jioni hii taa yangu ni kweli haina mafuta, ni kweli nilikuwa nimelazwa, lakini jioni hii nimelisikia neno lako, nataka uniamshe tena, naamka tena, nataka kutenda mapenzi ya Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani ni mcheleweshaji, yeye ni mwenye hila. Kuna wengine wameshakengeshwa wakaambiwa, tangu miaka gani? Yesu alisema atarudi, lakini hajarudi. Nashangaa wakati unafanya injili, unaenda unahubiria mtu anakwambia, unamwambia ungetaka kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakwambia sio sasa, kwambia sio leo. Mimi nikawa siku moja natembea nikiwa chuoni, nilikuwa naelekea college, tuko kwenye basi tunaenda college. Nikakutana na ndugu fulani ambaye alikuwa anasoma, ndiye alikuwa anafanya masters zake, na nikawa naongea na yeye, nikasikia kitu ndani yangu niongee na yeye. Nikamwambia naomba upokee Yesu. Kwanza nimuuliza, umeokoka wewe? Akaanza hadithi, hapana, mimi huwa naenda kanisani. Nikamwambia sijauliza kama unaenda kanisani, najua watu huenda kanisani. Akaniambia mimi ni Mkristo. Nikamwambia watu wote duniani siku hizi, hata Waislamu, hata wala nguruwe, hata wasiokula nguruwe, wote ni Wakristo, wanajiita Wakristo. Nikamuuliza, nimekuuliza jambo moja, umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Akaniambia hiyo sijawahi fanya, lakini nitafanya siku moja. Nikapata malengo sasa ya kuanzia Injili. Nikamwambia maandiko inasema leo ni siku ya wokovu. Today is the day of salvation. If you hear his voice, don't harden your heart. Yule ndugu akawa anajitetea, akaniambia jamani, nimesikia neno ambao umenihubiria. Nikamwambia Yesu anasimama kwenye mlango wa moyo wako anabisha. Maandiko inasema mtu yoyote akisikia sauti yake na afungue moyo wake, ataingia ndani yake na kula pamoja naye na kuishi pamoja naye. Ni kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 15. Akaniambia ni kweli, lakini naomba unipe muda. Mimi nikamwambia muda sina. Majira yangekuwa yangu ningekupa, lakini unfortunately majira ni ya Mungu. Time and the season belongs to God. Na wewe naongea na wewe unayenisikiliza kukwambia kwamba tuko katika majira ya Mungu. Tuko katika majira ya ufufuo na uzima. Yesu akasema mimi ndio huo ufufuo na uzima. Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Yesu ako katika dunia leo. Anatembea katika dunia leo. Anatenda kazi katika dunia leo. Lakini sijajua kama taa yako iko na mafuta. Kuna uwezekano kama wale wanawali ambao hawakuwa na busara umelala. Lakini jioni hii ni wakati wa kuamka. Yule ndugu nikamwambia, jamani, naomba nikuombee upokee Yesu. Akaniambia tafadhali, naomba sio leo. Nikamsukuma tena nikamwambia naomba nikuombee tena. Sasa hivi tuko kwenye basi, tumekaribia yeye afike stage yake ya kushuka. Mimi nilikuwa naenda mwisho wa basi, nilikuwa naenda mbali kama lisali moja. Nikamsukuma mara ya tatu, akaniambia naomba wacha, nitaokoka siku nyingine. Alipoondoka nikasikia huzuni mingi sana ambayo sio ya kawaida. Nikajua Roho Mtakatifu kuna jambo anasema. Nikajua tayari nimempa ujumbe ambao Mungu alikuwa ameniambia, lakini amekataa. Kama vile nakwambia ya kwamba kuna uwezekano wewe umelala, taa yako haina mafuta. Adui amekulaza, taa yako haina mafuta. Hata ingawa unajua bwana harusi yuko njiani, lakini taa yako iko namna gani? Nakwambia Roho Mtakatifu ndio mafuta ya Mungu. Akatoka akaenda. Mimi nikaenda zangu chuoni, nikaenda nikasoma, nikarudi. Baada ya wiki moja tukapewa ripoti. Niliporudi kutoka chuo nikapata taarifa inasambaa kwenye ushirika. Kulikuwa na fellowship kubwa. Ushirika ulipoisha nikaitwa kando na marafiki zangu, akaniuliza, wewe umesikia hii mambo? Nikauliza mambo gani? Wakanianza kunielezea, unajua kuna ndugu fulani alikuwa anasoma university ile yetu, alikuwa anasoma mahali fulani na anaishi mahali fulani. Walipotaja jina nikastuka, nikamwambia namjua, nini imefanyika? Akaniambia asubuhi leo alikanyangwa na gari la moshi akafa.
Kweli, lakini sina njia ya kumsaidia, tayari ameondoka. Ameondoka bila Yesu. Najaribu kukwambia wewe ambao unanisikiza ya kwamba ni vyema jioni ya leo uamke katika usingizi wako, ujiulize natembelea katika majira gani? Ujue tuko katika majira ya Bwana ambao Mungu anataka tuamke tena. Anataka kanisa liamke tena, lipate sauti tena, liwe na nguvu tena na lianze kutenda makuu katika jina la Yesu. Lakini ili uweze kutenda makuu, lazima taa yako iwe na mafuta. Lazima ugundue tuko katika majira gani. Ukitembea katika majira ya Mungu, mambo yako yataanza kufanikiwa. Ukitembea katika majira ya Mungu, hata kama ni kukusanya mawe na kukutupa mawe, manake utakuwa unafanya wakati unaofaa. Kuna watu wanaishi kwenye majira isiyo yao, mpaka inawafanya inawakataa yenyewe. Yaani wanaishi katika majira ambayo sio yao. Kuna watu kabisa wao wanafikiria niko katika majira ya Mungu, lakini kumbe wako nje ya majira. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize wewe uko katika majira ama uko nje ya majira. Ukiangalia kwenye kitabu cha Yohana 5, nataka tuangalie walioishi nje ya majira yao. The book of John chapter 5 and verse 3. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 5 na mstari wa 3. Nasoma katika jina la Yesu. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa. Nafikiri nianze hapa mbele ndio uweze kunielewa zaidi. Nianze mstari wa kwanza. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Ibrania Bethzatha, nayo ina matao matano. There was in Jerusalem by the sheep market pool, which is called in Hebrew tongue Bethesda, ama Bethesda, having 5 porches. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Hiyo mstari nataka uandaline. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao walipooza. Waliopooza pia walikuwa pale wakingoja maji yachemke. In other words, it's a multitude of people with different problems. But hawajagundua ya kwamba uponyaji upo. Hawajagundua ya kwamba wakati wa kupona upo. Wako pale wamekaa. Ukifuatilia utashangaa Yesu mwenyewe akatokea pale kwenye ile birika la Bethesda. Akatokea mwenyewe. In the pool ametokea pale. Maandiko inasema akampata mtu ambaye alikuwa amekaa pale miaka 38. Kuna kundi la waliopooza, kuna kundi la wagonjwa pale, kuna kundi la watu ambao wako na mashida mbalimbali. Wako pale kwenye ile eneo. They are there. Wagonjwa wamelala tu, vipofu wako pale tu, viwete wako pale tu, kama vile tuko hata leo. Kuna mchanganyiko wa watu wenye matatizo mbalimbali, wenye madeni wako, wenye magonjwa wapo, viwete wapo, wamaskini wamejaa, wako tu wamekaa. Lakini nyakati gani wamekaa? Wamelala. Maandiko inasema ukifuatilia kwamba utapata nao hata waliopooza walikuwa pale wanangoja maji yachemke. Lakini wakiwa wanangoja maji yachemke, kama vile walikuwa wamezoea, kuna malaika alikuwa anakuja kila mwaka mara moja, anakuja anatibua maji. Akitibua maji, wa kwanza kuingia kwenye maji anapata uponyaji. Siku hii imefika sasa, sio malaika tena, Yesu mwenyewe akashuka pale. Kama vile Yesu yuko duniani leo, Anatenda mambo lakini watu wamelala. Anatenda mambo lakini vipofu wapo hawaoni. Anatenda mambo, anafufua watu, anarudisha misule, lakini tupo tu tunangojea majira yake yaje. Nataka nikwambie tayari Yesu yuko duniani. Ni majira ya ufufuo na uzima. Yesu sasa hayuko tu mbinguni, yuko duniani. Walikuwa pale, Yesu akafika pale, akampata mtu mmoja alikuwa amekaa pale miaka 38, 38 years yuko pale amelala, anangojea tu, anangojea zamu yake ifike ndio apate muujiza wake. Anangojea zamu ya kwanza mpaka akafika 38 years, yuko tu. We don't even know alikuwa amepelekwa pale akiwa na miaka ngapi. Kuna uwezekano pengine alipelekwa akiwa na miaka 20. Wale walimpeleka walikaa na yeye wakachoka. Nafikiri wakangojea, wakaona hapana, tumechoka kungojea, wacha tumwache ajitengeneze, ajishughulishie mwenyewe. Kila akijaribu kuingia kwenye pool, malaika akishakoroga maji, mwingine anakuwa ameingia. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alipofika pale akamuuliza swali, unataka kupona? Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Akaulizwa, unataka kupona? Jioni ya leo namuona Yesu yuko hapa, anakuuliza vile vile. Kuna uwezekano uko katikati ya watu wengi ambao wako na matatizo, hujajua ya kwamba tayari Yesu yuko. Alifika pale, wagonjwa walikuwepo, viwete walikuwepo, viziwi na vipofu walikuwepo, walikuwa wamelala wagonjwa, hawajajua Yesu amefika. Nataka uamke jioni ya leo ujiulize, tuko majira gani? Kweli Yesu anatenda jambo, lakini kuna uwezekano mimi nimelala. Kuna uwezekano mimi kama wale wanawali tano ambao taa zao hazikuwa na mafuta wakati bwana harusi alirudi, na mimi niko pale nawaza namngojea Yesu, lakini kumbe sijamngojea Yesu. Namngojea Yesu, lakini kumbe taa yangu haina mafuta na nimelala. Jioni ya leo ni jioni ya kipekee ambayo nataka utazame maisha yako. Jiulize, leo mimi niko tayari? Leo natembelea katika majira gani? Yesu yuko duniani. Yesu anatenda kazi duniani. Nashangaa wakati baba ameenda Korea, Baba Josephat Gwajima, niliweza kuwatch video zile alifanya kazi. Nashangaa wa Korea wanapokea nguvu za Mungu kuliko kitu kingine. Nashangaa Mungu Roho Mtakatifu anajidhihirisha kwa wote, unapata kila mtu anapokea. Viwete wanapona, viziwi wanasikia, wenye matatizo ya moyo wanapona. Lakini leo jiulize, mimi mwenyewe taa yangu iko tayari? Majeshi, majeshi, tunatembelea majira gani? Tunatembelea majira gani? Tunatembelea majira ya Bwana ama majira yetu wenyewe? Tunatembelea majira ya Mungu ama tunajishughulisha na mambo ya dunia? Tunatembelea majira ya Mungu ama majira ya waliotuajiri, ama majira ya biashara zetu, ama majira ya kazi zetu? Unatembelea majira gani jioni ya leo? Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Farao. Farao akaota ndoto. Alipoota ndoto, ndoto yake ilikuwa ya kushangaza sana. Ndoto ile ilikuwa inakava miaka 7. Lakini ndoto ile akawa ameona ma season tofauti tofauti ama wakati tofauti tofauti. Ndoto yake ya kwanza alikuwa anasimama kando ya mto na akaona ng'ombe 7 wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha kwenye nyasi, na wakiwa wanakula nyasi, ng'ombe wengine 7 wembamba wakapanda nyuma yao kutoka mtoni ule ule, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Ukifuatilia utapata maandiko inasema, kisha ng'ombe wale wabaya waliokonda Wakawala wale ng'ombe saba wanono, wakala. Lakini walipokula hawakubadilika. They looked as ugly as they were. Walikuwa tu wembamba kama vile walikuwa. Walikuwa tu na sura mbaya kama vile walikuwa. Baadaye Farao akastuka kwenye ndoto ile, akaamka kidogo, akarudi akalala tena. Alipolala tena akaota ndoto ya pili. Ni usiku mmoja tu akaota ndoto mara ya pili. Anaona masuke saba yalimea katika hua moja. Walipomea baadaye masuke mazuri makubwa mema yakatokea. Wale masuke saba wazuri wembamba wakaenda wakawala wale masuke mengine wembamba, wakaliwa na wale masuke mengine membamba, kwa sababu masuke mengine membamba yalitokea, yakaja yakala yale masuke mengine. But the most shocking problem ni kwamba yale masuke saba membamba yalipo yale masuke saba makubwa ambayo yalikuwa yamejaa hayakubadilika, yalikuwa membamba tu kama yalivyokuwa mbeleni. They were as thin as they were before. They were ugly as they looked before. Maandiko inasema Farao akaamka kwenye ndoto yake akiwa amefadhaika sana. Na waza akawa anajiuliza asubuhi, ndoto ya namna gani hii? Maandiko inasema hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu, akawaita waganga wote wa Misri na watu wenye hekima na wachawi waliokuwa pale ili wamtafsirie ndoto yake. Unfortunately, hawakuwa na uwezo wa kumtafsiria hiyo. Ndio baadaye akapata neno ya kwamba kuna mtu mmoja, kijana mmoja ambao anaweza akamsaidia, ambao ni Mhibrania, alikuwa gerezani. Akapewa habari zake vile aliwatafsiria wengine akawasaidia, na vile aliwatafsiria ndoto zao ikawa vile vile. Baadaye Yusufu akaletwa mbele ya Farao, akamwambia mfalme, moyo wako usifadhaike, maana tafsiri za ndoto kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akapewa tafsiri za ndoto zake, akaambiwa ndoto zile zinawakilisha miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Akaambiwa miaka hii 7 ya njaa itakuwepo hapa nchini Misri, na miaka 7 ya ushibe itakuwepo hapa Misri. Manake nini? Mimi nimekwambia cha kufanya, sasa ni wewe upambanue wakati ni gani huu ili ujue cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo mtu akikwambia wezi watakuja kwenye nyumba yako, utaenda ulale tu, hata hujafunga, si ndio? Utafanya hivyo? Uambiwe leo ama uambiwe leo, kesho kuna mgomo na jeshi watakuwa huku Ruiru wanafanya misako. Utatoka uende sokoni kununua chakula? Utaenda kununua chakula? Maanake utajiweka tayari. Lakini je, uko tayari kwa sababu ya kurudi kwa Bwana Yesu? Uko tayari akirudi leo, uko sure utaenda mbinguni na yeye? Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako vile ilivyo inaonyesha Yesu akirudi saa hii, kanisa liko tayari, sisi wote tuko tayari. Matendo tunayoyatenda, mahusiano yetu na watu wengine yanaonyesha kwamba sisi kweli ni wanafunzi wa Yesu. Farao alipoambiwa ile ndoto akajua cha kufanya. He understood what to do. Akajua nitembelee katika majira gani. Kwa nini? Miaka 7 ya shibe ikija inamaanisha kutakuwa na chakula tele. Watu watakuwa wameshiba.
Lakini miaka 7 ya njaa ikija, itamaanisha taifa litaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nifanyeje ili wakishashiba sasa nisije nikapoteza taifa? Akajua cha kufanya. Akamchagua Yusufu mwenyewe. Akamwambia Yusufu, wewe ndio naona mtu mwenye busara, mtu mwenye hekima ambaye anaweza kutusaidia kutatua jambo hili. Yusufu akamwambia, miaka hii 7 ya shibe tutanunua chakula hapa Misri kwa watu wote wa Misri, ili tuweke kwenye mastore zao. Tukishaweka kwenye store, miaka 7 ya njaa ikija, tutakuwa na chakula, tutakuwa na kitu ya kutuweka hai. Akatenda ile mambo na taifa likaokolewa. Leo sijui unatembelea majira gani. Nataka niongee na wewe ambao unanisikiza, wale ambao wananisikiza online, ambao unanisikiza hapa kanisani. Sijajua unatembelea majira gani. Kuna miaka 7 ya shibe tayari. Sasa hivi tunaishi kwenye miaka 7 ya shibe. Lakini nataka nikwambie, katika maisha ya kila mwanadamu iko na miaka 7 ya shibe na iko na miaka 7 ya njaa. Leo wewe ambao unanisikiza, miaka hii 7 ya shibe, miaka hii 7 uko na nguvu, miaka hii 7 uko na afya, miaka hii 7 uko na uhai, sijui unafanya nini ili miaka 7 ya njaa ikija uweze kuishi, uweze kukaa maisha yako, usife njiani. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akaenda akanunua chakula, akaweka kwenye storehouse. Miaka 7 ya njaa ilipokuja, Wamisri wakala kila kitu, wakarudi wakaanza kwenda kununua chakula. Ndio unaona sasa mpaka wana wa Israeli, watoto wa Yakobo, walipata mahali pa kwenda kununua chakula. Baadaye wakaenda kuishi Gosheni. Inasababishwa na nini? Inasababishwa na mtu ambao anaelewa majira gani anatembelea. Unataka familia yako iokolewe siku zijazo. Unataka watoto wako unaowaona wakikufurahia wafurahie siku 7 zijazo, miaka 7 ijayo. Egeza maisha yako kwa Bwana. Egeza miaka yako kwa Bwana. Egeza fedha zako kwa Bwana. Egeza nguvu zako kwa Bwana. Egeza ndoa yako kwa Bwana. Egeza masomo yako kwa Bwana, ili miaka 7 ya njaa ikija uko na mahali pa kukimbilia. Ili magonjwa yakija ya uzeeni una mahali pa kukimbilia. Ili ajali zikija kwenye familia kuna mahali pa kukimbilia. Huwa nasema ya kwamba leo unaweza ukafurahia, lakini nataka ujue kuna siku ya uovu ambayo imeandaliwa ya kila mtu. Na siku hiyo ya uovu ikija, ndio kila watu wanasemanga, kwani Mungu uko wapi? Unaomba maombi hayaendi. Unajaribu kupiga simu, simu haziendi. Unajaribu kutafuta hata mzazi haongei tena. Unajaribu kutafuta mkopo wa branch haufanikiwi tena. Unaenda kwa safari kwa wakupe mkopo, haipo tena. Wakati huo utakimbilia wapi? Nataka jioni hii uangalie majira unayotembelea. Nataka utazame moyo wako leo. Nimesema leo naongea muda mfupi, sisikii kama nitaendelea tena. Lakini nataka nikwambia kwamba nyakati tulio nazo ni nyakati hatari sana. Ni nyakati ambao there is a lot of evil that is going on in the world. Lakini sijui maisha yako umeiegeza wapi. Watoto wako, wajukuu wako, sijui umewaweka wapi. Mabile unatembelea leo ndio inategemea familia yako unaiweka wapi. Ukitembelea majira sahihi, ukitembelea wakati ambao ni mwafaka, katika majira ya Mungu, katika wakati wa Mungu, uko sure familia yako iko salama. Uko sure watoto wako wanaokuja, wajukuu wako wajao watakuwa salama. Lakini leo usipotembelea katika majira ya Mungu, unahatarisha familia yako, unahatarisha wajukuu wako, unahatarisha kesho ya taifa lako. Jioni hii tunataka tuangalie mioyo yetu tena. Ukisoma kitabu cha First Chronicles, mambo ya Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza 12 mstari wa 32.
Inaelezea kuhusu wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati na majira, waliyajua yawapasayo kuyafanya katika Israeli, wayatende gani. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Jioni hii tunataka Mungu atusaidie tena. Nataka wewe na mimi tumgeukie Mungu. Hakuna mtu ambao anaweza akamgeukia Mungu pasipo kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko kwa nyumba, anataka akusaidie kutembelea katika majira ya Mungu. Yeye mwenyewe ndiye anajua majira ya Mungu. Yeye ndiye anajua unatakiwa kufanya nini wakati gani. Huwezi ukajiongoza na nguvu zako mwenyewe. Kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema ya kwamba your own strength will fail you. Nguvu zako mwenyewe hazitaweza, utashindwa njiani, utaishia njiani. Kuna wengi walijaribu wakaishia njiani, lakini jioni hii Mungu ametupa fursa kutembea katika majira yake. Nataka sasa tuelekeze mioyo yetu kwa Bwana. Mwambie Mungu jioni hii nifanye kama wana wa Isakari walioelewa majira, waliotembea katika majira yako. Nifanye kama wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli kuyatenda. Vichwa vyao tumejua walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri zao. Jioni nataka ugeuke, nataka umtazame Mungu, muulize leo Mungu akirudi, taa yangu ina mafuta kweli? Leo Mungu akirudi, leo nikaondoka duniani, familia yangu nitaiacha wapi? Watoto wangu nitawaacha namna gani? Enda mbele za Bwana sasa. Anza kuchunguza moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, leo nataka unisaidie. Nimejua wewe ni Mungu wa majira, unatenda kazi wakati na majira, lakini mimi sitendi na majira, natenda vile naona mambo yanatendwa. Nataka nikugeukie wewe leo, nataka uniongoze leo, nataka unisaidie leo Bwana, nataka unisaidie mimi Roho Mtakatifu. Kila mtu enda mbele za Bwana sasa, anza kujiombea katika jina la Yesu. Shakataraboboshia raba indorobokotorikataraba yamakataraboboshiki mokotorikataraba roboboboshakatarababashaikanama ira katarabababa yamakotoroboboboshikaraba. Tumeona wale wanawali wa 10, 5 walikuwa wenye busara, 5 hawakuwa na busara. Wale 5 ambao hawakuwa na busara, wakati wale 5 walikuwa na busara wanalala na taa zao ziko na mafuta, na wao pia wakalala. Inawezekana umekaa na wenye busara lakini umelala, ila hujagundua taa yako haina mafuta. Hujagundua ya kwamba bwana harusi anakuja wepesi. Hujagundua ya kwamba bwana harusi anakuja kulichukua kanisa lake. Ni kweli uko katikati ya watu, lakini kuna uwezekano umelala. Hujagundua ya kwamba saa imewadia ambao bwana harusi anarudi, ambao wenye busara tayari wamejiandaa kwa sababu ya kumlaki bwana harusi, lakini wewe umekaa hujajua tuko majira gani. Nataka leo umwambie Bwana, leo jaza taa yangu tena, nijaze tena na mafuta yako. Roho Mtakatifu, wewe ndio una uwezo wa kunijazia taa yangu. Wewe ni mafuta ya Mungu, wewe ni mafuta ya Mungu, wewe ni mafuta ya Mungu. Nisaidie leo, nataka niamke leo, nataka niamke tena leo. Shakatarabababa, nataka tusimame sasa. Irabobo shakatarabababa yakatarababababa irokobobo shakatarabababa. Anza kumuomba sasa Bwana, mwambie Bwana, leo taa yangu iwe na mafuta, na nataka niamke leo. Ninaamka kutoka Usingizini leo, naamka kutoka usingizini niliyolazwa. Imetosha kulazwa, imetosha kulazwa, nimechoka kulazwa leo, nimechoka kutogundua niko na majira gani, natembelea majira gani. Awaken me, Lord. Awaken my life again, O God. Awaken my spirit again, O God. Hii katarabababa, ili kurudi kwako nisichelewe, ili ukirudi Bwana nisiache nyuma. Naomba leo nikumbuke tena, ninaomba leo amsha maisha yangu tena. Yakatarabababa, jiombee sasa kwa bidii. Bwana anasikia. Roboboshakatarabababa yakataraboboshaikanama indorobokokataraba. Usiombee mtu mwingine, jiombee wewe. Yesu akirudi harudi kwa watu wengine, anarudi kwako. Anakuuliza wewe utayari wako, anauliza wewe tayari una mafuta. Ni kweli wengine wako tayari, lakini wewe una mafuta taa yako? Nataka uchunguze maisha yako. Maisha yako inakaaje? Inakaa kama mtu ambao ana mafuta? Riko bobo yakatarabababa ila katarabababa irokobobosakatarabababa yamabababababa rokobobosakatarabababa ila katarabobosaikanama isharaboboshikimokotorikataraba rakatarababababa iyaraboboshikimokotorikataraba rokoboboshakatarabababa irakatarabobosainama. Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, rikatarabababa ikobobosakatarabababa yamababababa irakataraboboshikimokotorikataraba
Tunakuomba Baba Baba yandarabo, ukatujaze tena, tujaze tena Baba, tujaze Baba, tujaze Baba, rabusha kababa, e Mungu Roho Mtakatifu ni mazaka rabo, rikakosha karababa ya, e rama mama mandara mazaka rabo, shaka baba yandarabo, rabo shaka bandarabo, tujaze Baba, tujaze na roho yako, tujaze na roho yako Baba, amsha roho zetu, amsha roho zetu Baba, amsha roho zetu, amsha roho zetu, amsha, amsha tena Baba, tuamshe jioni ya leo, tuamshe Baba, ima shakara shakara baba, tuamshe Baba, tuamshe roho zetu Baba, baba shakara ya baba, baba shakara baba shakara baba, tuamshe tena Baba, tuamshe tena Baba, tukaweze kujua wakati na majira Baba yako, tuamshe mioyo zetu, amshe mioyo zetu, tuamshe Baba na mama ya, tukajue majira na wakati wako, tukajue nyakati zako na majira yako, tuamshe tena Baba mama, mama mama mama, tuamshe tena Baba mama, tujaze tena Baba, tujaze Baba, tujaze Baba, tujaze na roho yako, tujaze na roho yako Baba, tujaze na roho yako Baba, ishakara Baba, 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 Tujaze Baba, tujaze Baba, tujaze tena Baba, tujaze roho yako, tujaze roho yako Baba, katika jina la Yesu, tujaze Baba, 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 tujaze Baba, tujue wakati na majira yako Baba, katika jina la Yesu.
iraboboboshakatarabababa rikoboboboshikimokotorikatarabo yamakatarababababa isharabobobokotorikataraba shikimokotorikataraboboshaiba yakatarabo shikimokotorikataraba. Nataka ujiulize jioni ya leo, taa yangu ina mafuta leo? Bwana harusi akarudi leo, Taa yangu ina mafuta? Ni kweli niko katikati ya wengi, lakini kama wale wanawali 10, bwana harusi akarudi leo, kuna uwezekano nimelala, kuna uwezekano sijatambua majira ya kutembelewa kwangu. Mungu anataka akuamshe tena. Mungu anataka akutembelee tena. Roho Mtakatifu yupo katikati yetu. Yeye ndiye mafuta ya Mungu. Wewe uko hapo unasema, nataka taa yangu ijae mafuta leo. Nataka taa yangu leo ijae mafuta ili niweze kutembelea katika majira ya Mungu. Nataka utafute nafasi uje mbele niombe na wewe kwa jina la Yesu. Wewe ambao unajua mimi taa yangu haina mafuta. Mimi sitafuti wengi, natafuta mmoja tu ambao ndani yake kuna kilio, ambao kinasema leo Bwana, niyajue majira yako, niyajue majira yako, nijue majira yako ya kutembelea. Ninajua bila Roho Mtakatifu siwezi kuyajua majira, lakini Roho Mtakatifu mkinijia leo, nitaamka nitayajua majira. Wewe ambao unasikia hivyo, tafuta nafasi, njoo mbele katika jina la Yesu. Sharabubukuturikataraba hii katarababababa. Usije mbele kwa sababu wengine wanakuja. Njoo kwa sababu unajua taa yangu haina mafuta ya kutosha. Bwana harusi akija leo, sina uhakika kama naenda mbinguni. Hii haihusu viongozi peke yake, haihusu watu wa kanisa peke yake, inakuhusu wewe ambao unanisikiliza. Uwe mchungaji, uwe mtu yoyote, inakuhusu hii. Kwa sababu leo Yesu akija, hataangalii kama ulikuwa kiongozi. Anajua jambo moja tu, ulitembelea majira yangu, uliyagundua majira, ulijua ya kutenda, taa yako ilikuwa na mafuta ama ulikuwa umelala. Nataka ufunge macho yako, mwambie Bwana, jioni hii jaza taa yangu leo, jaza taa yangu leo. Mwambie leo, fungua mdomo wako, mwambie Bwana nijaze, jaza taa yangu leo Bwana, jaza taa yangu Bwana. Inua mikono yako kwake, mwambie jaza taa yangu leo. Kitaka kupiga magoti uko mbele za Bwana, mwambie jaza taa yangu Bwana, jaza taa yangu Bwana. Niyajua majira nitembelee wapi, niyajua majira ya kuyatenda Bwana. Riko bolobo shaka taraba yamababababababa ila katarababa shaikanama imorobokotolikataraba rakatarabababababa rokoboboboshiki mokotolikatara. Jana kwenye kuongea nikasema kanisa liko katika hali ya kulala. Hali ya kanisa ya rohoni ni kama bonde la mifupa mikavu, ni kama bonde la mifupa mikavu ambayo haina uhai. Roho Mtakatifu ndio uhai wa Mungu, anataka akupe uhai tena. Wewe ambao unasikia nakuhitaji Bwana, rohoni mimi ni kama mifupa mikavu. Ukirudi leo, sijui leo itakuwaje, lakini leo nataka nitengeneze mahusiano yako Bwana. Mahusiano yangu na wewe Bwana niyatengeneze tena. Roho Mtakatifu nitembelee leo. Roho Mtakatifu nijaze leo. Jaza taa yangu leo Roho Mtakatifu. Shakatara baba baba baba. Hiyo kobobobo shakatara baba. Yama baba baba baba. Ikatara baba baba baba. Yoko bobobo shakatara baba baba baba. Ikatara baba baba baba. Yama baba baba baba. Jaza taa zetu Bwana. Jaza taa zetu Bwana. Tumelazwa miaka mingi, tumelazwa muda mrefu, tumesahau majira. Kama kanisa Bwana, tumelazwa, tumekuwa kama bonde la mifupa mikavu rohoni, lakini najua Bwana una uwezo wa kutukusanya tena, una uwezo Taraba. Ya mama baba baba baba. Ya katarababa shaikaraba. Roho Mtakatifu tunakuhitaji. Roho Mtakatifu nakuhitaji mimi. Roho Mtakatifu mtu huyu anakuhitaji. Roho Mtakatifu wewe ni mafuta ya Mungu. Kama kanisa tunakuhitaji tujue ya kutembelea. Tuyaelewe majira ya Mungu. Tuwe kama wana wa Isakari waliojua majira ipasavyo kuyatenda katika Israeli. Roho Mtakatifu nakuomba, nakusihi leo, nakusihi leo, nakusihi leo. Wewe ni nguvu za Mungu, wewe ni akili za Mungu, wewe ni moto wa Mungu, wewe ni mafuta ya Mungu. Ukituamsha tutaamka, ukitujilia tutaamka, ukinena tutasikia. Ribobobo shakatarababa yakatarababababa. Mioyo yetu tumeamka leo, mioyo yetu tumeiweka tayari ili tuweze kupokea kutoka kwako. Robobobo shakatarababa yakatarabababa robobobo shakatarababa. Tunajua kuna watu ambao wanatembelea majira yasiyo ya wao, kama wale wagonjwa ambao walikuwa pamoja, kama wale viwete walikuwa pamoja, kama wale maskini walikuwa pamoja, kama wale viziwi walikuwa pamoja, lakini ukarudi ukatenda muujiza, ukamtembelea mtu aliyekuwa amekaa miaka 38 akiwa mgonjwa, akiwa amepooza, lakini wakaachwa nje, wakaachwa kwenye matatizo yao, wakaachwa kwenye usingizi wao, wakaachwa kwenye matatizo yao. Jioni ya leo Bwana, tumeamua kuamka, tumeamua kuamka. Roho Mtakatifu, amsha mioyo yetu leo, amsha mioyo yetu leo, amsha mioyo yetu leo, amsha mioyo yetu leo. Roho Mtakatifu, amsha mioyo yetu leo. Imetosha kulala, imetosha kulazwa, imetosha kulazwa na adui, imetosha kulazwa na adui. Roho Mtakatifu, rikobobo ya mama baba baba rakatarababa shaikaraba ikobobobo shakataraba ya mama baba baba rikobobobo shakataraba ya mama mama shikibokotorikataraba. Tutembelee leo tena, tutembelee leo tena Bwana, tutembelee leo tena. Roho wa Sheep with her wings. You wish to cover us with your wings, O God. You wish to cover us with your wings, O Lord. Lakini hatukujua kujiliwa kwetu. Hakukujua ya kwamba tayari uko duniani. Hatujajua majira. Bado tunahangaika hangaika na dini zetu. Tunashikilia mambo ya dunia. Tunashikilia mambo ya kuisha. Jioni ya leo tusaidie. Tusaidie Bwana. Tusaidie Roho wa neema. Tusaidie Roho wa neema. Rabeboboshakataraba. Jaza taa zetu na mafuta leo. Jaza taa zetu na mafuta leo. Jaza taa zetu na mafuta leo. Ikoboboshakataraba. Pokea uguso wa Roho Mtakatifu. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu leo. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu leo. Mafuta ya Roho Mtakatifu ifurike ndani yako leo. Shamamamama katarababa. Ila katarababa. Iko bobobobobo. Yamamamama shakatarabo. Iko bobobo shakatarababa. Yakatarababa. Taa yako.
Unajua umeitwa lakini unang'ang'ana. Leo kikombe chako kifurike, kifurike na mafuta ya Roho Mtakatifu. Uyaelewe majira na kutembelea majira yake. Shakatarabobo. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu leo. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye huduma yako leo. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye uimbaji wako leo. Shakatarababa. Mioyo ya watu wengi yabadilishwe na huduma ya ufufuo na uzima. Mioyo ya watu wengi yabadilishwe na nguvu za Mungu ambazo zinakuja juu yako kuanzia leo. Shakatarabobo. Rokobobobobobo. Imamamamama shakatarabo. Rabobobo shikimokotolikataraba. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu leo. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu leo. Pokea moto wa Mungu leo. Shakatarabobo. Isha mama mama. Rakatarabobobo shaikanama. Ikobobobobo shakataraba. Ya mama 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 mama. Kikombe chako kifurike na mafuta ya Mungu. Moto wa Roho Mtakatifu ushuke ndani yako. Rabobo shakataraba. Pokea uguso wa Roho Mtakatifu leo. Pokea uguso wa Roho Mtakatifu leo. Pokea moto wa Roho Mtakatifu leo. Katika jina la Yesu. Shakatarabobobo. Ikobobobobo shakataraba. Kikombe chako kifurike na mafuta ya Mungu. Nguvu za Roho Mtakatifu zishuke na kufurika kwenye maisha yako kuanzia leo. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo. Shakatarabobobo. Ikobobobobo shakataraba. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu leo. Kikombe chako kifurike na mafuta ya Roho Mtakatifu. Taa yako ijae mafuta leo. Taa yako ijae nguvu za Roho Mtakatifu kuanzia leo. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo. Shakatarabobobo. Yakatarababababa. Ikobobobo shakataraba. Riandarababababababa. Ishabababababababa. Rabobobobobobobaba. Ikobobobobo. Yakatarababababa. Yamamamamamama. Rabobobo shakatarabababababa. Ikobababababa. Yamamamamamama. Rakatarababababa. Ikobabababa shakata. Rakatarababababa. Ikobabababa. Vifungo vyote vilegee leo. Vifungo vya chuma vilegee vyote kwa jina la Yesu. Kuanzia leo pokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu leo. Shakatara baba. Yamamamama shakatarabo. Ikobobobobo shakataraba. Yamamamama shakatarabo. Ikobobobobo shakataraba. Yamamamama shakatarabobo. Ikobobobobobaba. Yakatarabababa. Rabobobo shikimokotorikataraba. Kila kongwe la utumwa leo vunjika kwa jina la Yesu. Kila kongwe la utumwa leo livunjike kwa damu ya mwana kondoo. Rabobo shakataraba. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu leo. Pokea moto wa Mungu leo. Ikobobobo shakataraba. Yakatarabababa. Ishamamamama shakatarabo. Robobobobo shakataraba. Yamamamamamamamama. Irakatarabababa. Yakatarabobobobobo. Ikobobobobobo. Rakatarabobobobo shaikanama. Isharababababababa. Kikombe chako kifurike. Mafuta ijae ndani yako. Mafuta ijae taa yako leo. Mafuta ya Roho Mtakatifu ijae kwenye taa yako leo. Shakatarabababa. Kila giza itoweke. Kila giza itoweke. Kila giza itoweke kwa jina la Yesu. Sharabobo. Rabababa katarabo. Isharababababa. Rakatarabobobo shaikanama. Ikobobobobo shakataraba. Yamamamama shakataraba. Kikombe chako kijae Roho Mtakatifu. Uyatambue majira yako. Uyatambue majira na ipasayo kuifanya wakati gani, saa gani. Naamsha roho yako leo. Naamsha roho yako leo. Naamsha roho yako leo. Kila giza iliyofunika roho yako leo na iondoa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu ujae ndani ya moyo wako leo. Sharabo. Baba.
Yakataraboboboshaikaraba. Kongwe lote la utumwa leo livunjike. Kongwe la utumwa, kongwe la mateso, kongwe lote la utumwa leo livunjike kwa jina la Yesu. Kikombe chako kifurike, kikombe chako kifurike, kikombe chako kifurike, kikombe chako kifurike katika jina la Yesu. Sharabobobokotoikataraba ila katarababababa. Ujae nguvu za Roho Mtakatifu, ujae mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yako. Robobobo shakataraba, uyajue ipasayo kwenda, ipasayo kuitenda na majira ipasayo kuitenda katika jina la Yesu. Shakatarabobobo isharabobobokotorikataraba. Inua mikono yako, nataka niombe sasa. Inua mikono yako, kama unashindwa kusimama piga magoti tu. Shakatarabababa robobobo shakataraba yamamamama shakatarabo shikibokotolikataraba rakatarababababa rokobobobo shikibokotolikataraba yakababababa. Vikombe vyao vifurike tena, taa zao zifurike na mafuta ya Roho Mtakatifu, taa zao zijae mafuta ya Roho Mtakatifu, wajue watembee katika majira ya Mungu. Roho zao nazifungua leo, nafungua mioyo yao leo, kila giza iliyokaa kwenye mioyo yao itoweke katika jina la Yesu, itoweke kwa damu ya Yesu Kristo, itoweke mbele ya msalaba wa Yesu. Na leo maisha yao ihuishwe tena, roho zao zihuishwe tena, wajae nguvu za Roho Mtakatifu, wajae mafuta ya Roho Mtakatifu, wajae moto wa Roho Mtakatifu, ili waitambue majira, waitambue majira ya Mungu, watembee katika majira ya Mungu. Natangaza baraka juu ya watu hawa, natangaza ushindi, natangaza mafanikio makubwa kwenye maisha yao, kwenye huduma zao. Wabariki watu hawa, kutana na haja za mioyo yao leo, waote ndoto nyingi ukiwapa maelekezo leo, waote ndoto nyingi waone ukiwaelekeza usiku wa leo. Roho Mtakatifu, wewe ni mshauri, wewe ni mwalimu na unaweza. Nena na maisha yao tena, amsha maisha yao tena, watie nguvu tena, ili waweze kukutumikia na kukuheshimu. Tunakupa sifa leo na utukufu na heshima. Natangaza baraka juu ya kila mmoja wao katika jina la Baba na la Roho Mtakatifu. Sema amen. Amen. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Unaporudi nyuma ndio ushike sadaka yako. Tunataka tumtolee Bwana sadaka zetu. Naona muda wetu kweli umesonga. Shika sadaka yako sasa, niombe katika jina la Yesu. Naomba ukae chini ili tumtolee Bwana sadaka zetu. Tafuta mahali ukae na sadaka yako na mkono wako wa kuume. Nataka niombe sasa katika jina la Yesu. Ni maombi yangu jioni ya leo ya kwamba Roho Mtakatifu atakusaidia kutembea katika majira yake, na ya kwamba kila wakati utasikia sauti yake ikikuelekeza jinsi ipasavyo kwenda, ya kwamba utakuwa kama wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati na ipasayo kujua uyatende katika jina la Yesu. Shika sadaka zako sasa, niombe. Baba Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, watu hawa wameleta sadaka kwenye nyumba ya ufufuo na uzima. Nakabidhi sadaka hizi, zaka na kila aina ya matoleo mbele zako, nazitakasa leo kwa damu ya Yesu. Natumia sadaka hizi leo, nazigeuza ziwe funguo ya kufungua akili zetu, akili za moyo yetu, ili tuyatambue majira na tujue Ipasayo kuyatenda katika jina la Yesu. Mbariki mtu huyu anapokutolea na moyo wa kupenda katika jina la Yesu. Naamsha uchumi wake leo. Aliye na shida ya magonjwa, natangaza uponyaji. Aliye na shida ya kazi, naamuru kazi yake iachiwe. Anayetaka mtaji wa kwanza biashara, naamuru biashara ya mtaji upatikane, na sifa na utukufu na heshima zikurudie katika jina la Yesu. Kila mtu sema amen. Amen. Namkaribisha Moses atupe huu wimbo tunapomtolea Bwana sadaka zetu katika jina la Yesu.
Heri wa neema, Bwana Yesu wa neema kubwa. Heri wa neema, Bwana Yesu wa neema kubwa.
Neema Yesu ni wa neema kubwa.
Heri wa neema, Mwokozi wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Heri wa neema, Masia wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Heri wa neema, Mwokozi wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Heri wa neema, Masia wa neema kubwa.
Neema Yesu ni wa neema kubwa.
Heri wa neema, Masia wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Amen. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Baraka za baba wetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo ziambatane na kila mmoja wetu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mtu sema amen. Amen. Mbarikiwe sana, twende na amani. Najua tuko na maybe wageni, si ndio eh?